Meneja wa msanii Diamond Platnumz na record label WCB Babu Tale, lakini pia ni mbunge huyu, yeye ameibua mjadala mtandaoni baada ya kuisifia video pamoja na wimbo wa Zuena ambao ameshare historia na sisi kuhusiana na wimbo huu ambao anasema una miaka mingi, yani una miaka zaidi ya mitatu, miaka minne toka urekodiwe, toka ufanywe, na ulikuwa haujatolewa, ulikuwa ndani tu. Ile ilikuwa vuta ni kuvute kati ya kwake ile Diamond pamoja na mameneja wengine ambao ni Sallam SK pamoja na Mkubwa Fella. Lakini Babu Tale kuishia hapo, ameshare na sisi namna ambavyo alianza kumpa video hiyo director Lamata ili aweze tu kuweza kuishuti. Ya, anamzungumzia Lea Lamata. Sasa pamoja na hivyo mijadala ikaibuka mingi zaidi, wengi wakicomment, akiwemo msanii wa kazi ambaye yeye pia alikuja kwa namna ya upingaji hivi ya kwamba Babu Tale hapa kuna kitu kiko sawa bana, mbona kama kutufunga kamba, mbona hivi, pamoja na vitu vingine. Nikisoma kile ambacho amekiposti Babu Tale kwenye ukurasa wa Instagram, ameposti chati zikionyesha wimbo namna ambavyo umepata nafasi tofauti tofauti. Akaweka pale kuna Tanzania moja, kuna Uganda, kuna Kenya ukiwa namba 2, Qatar. Yani ni chati ambayo inaonyesha wimbo wa Zuena namna ambavyo umefanya vizuri katika nchi tofauti tofauti. Akaonyesha South Africa ukiwa namba ngapi, hadi Marekani pamoja na sehemu nyingine. Sasa baada ya kuposti hizo chati alikuja akaambatanisha na caption ambayo inasema, kingine ambacho hamkijui kwenye huu wimbo Zuena ni kwamba umerekodiwa miaka 4 iliyopita. Yani mimi na mwenzangu Mkubwa Fella Sallam SK tumeusikiliza mpaka tukaukatia tamaa kuwa hautatoka. Niliwahi kumtafuta Lamata Lea awe director wa wimbo huu na alikuwa tayari. Tatizo ilikuwa kwa mwanamuziki mwenyewe, alidai muda wa huu wimbo kutoka bado, na ikiwa tayari nitawaambia bosi, nitakwambia bosi. Basi mwezi mmoja nyuma akaniambia huu ndio mwaka wa Zuena kutoka na nitaidirect mwenyewe. Niliogopa kwa kuwa niliona wimbo umekaa sana ndani. So ni kweli utafika kule tunapotaka ufike? Ghafla wimbo umefika na umekuwa mkubwa Afrika. Kuna cha kujifunza hapa. Kizuri ni kizuri tu, hata kifunikwe na gunia. Niwaibie siri, bado zingine mbili nazo zilirekodiwa miaka 7 iliyopita. Naamini zitapokelewa vizuri pia. Zuena Diamond Platnumz, linki kwenye bio ya Mr. Simba. Sasa hapa ambacho kilichukuliwa kwanza kutoka kwa wakazi, lakini pia pamoja na wengine, ni hapa kusisitiza au kusema ya kwamba ghafla wimbo umefika na umekuwa mkubwa Afrika. Wakazi alikuja akacomment akamwambia Babu Tale, oya ni mkubwa Afrika huwe eti, alafu akacheka. Nadhani ni mkubwa Afrika Mashariki tu. Sema wimbo mzuri, haupo top 20 za other big African markets, yani Nigeria, Ghana, Congo, South Africa, yani na kadhalika. Na nadhani tunahitaji hujui why. Akaweka alama ya kuuliza, tupate muda tuyajenge haya, akammention pale Babu Tale. Sasa baada ya kazi kufanya hivyo, zilikuja reply zaidi ya 120. Zikiweka mawazo ama mitazamo yao tofauti tofauti kuhusiana na hiyo comment. Alikuja pale Salama naye akaja akamwambia I love it, story nzuri tofauti, afu akammention Master J. Mkubwa Fella akamwambia asante mwanangu kwa kweli. Lakini pia Lamata akaja akamshukuru Babu Tale akamwambia yani nakumbuka mpaka nikajua haitoki tena, hongera sana kwake. Hizo ni baadhi ya comment, lakini hizo zimetokana na mjadala ambao aliuanzisha Babu Tale kwa kuposti na kusema ni wimbo mkubwa wa Afrika, kitu ambacho kilimuibua wakazi, anakuja kuweka mtazamo wake tofauti kuhusiana na hicho.